Hatuombi kwa sababu tuna dhiki na shida. Hatuombi kwa sababu hatuna magari tuliyopaki nyumbani. Hatuombi kwa sababu hatuna chakula. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia majaribuni. So the main and one of the job of prayer is to escape you from temptation. Au hata kama ukiingia, kwa sababu Yesu kwake yeye kuingia majaribuni sio kupitia majaribu. Unielewe, kupitia majaribu tofauti na kuingia majaribuni. Kuingia majaribuni manake mtego umetegwa namna hii. So when you roam around it doesn't make that you are in. Kuingia manake it has captured you. Sasa umeingia kwenye dude ambalo hujui nini cha kufanya, hujui hapa kwenda, limekufungia humo ndani. So anaposema ombeni msije mkaingia majaribuni, the simple meaning is this: as you are praying, kumbuka anasemaje? Pamoja na lile jaribu, yeye anafanyaga mlango wa kutokea. So these prayers kazi yake ni kutusaidia kutengeneza nini? Milango. So imagine if you didn't pray, no door. So you are stuck in an area ambayo no door. Fikiri kama jaribu lako ni ajali ya barabarani. Wako waliopata ajali na miguu haikunyookaga tena. Jaribu lile lile la uchungu lililomuumiza mwingine. Kuna mmoja alipanda gorofani akajitupa chini akafa pale. Lakini wengine jaribu hilo hilo mwingine ana survive. Do you think they survive because they are very good? Even to have fine and well organized mental health during the temptation. Mental health yako iko sawa, steady. It takes prayer. Mwae kuona wewe binti ambaye amepewa mimba na hajui cha kwenda kusema nyumbani. Wako wengine wanakufa, anajiua. Mwae kuona wewe umekutana na mwanafunzi ambaye amefeli shule na hajui nini cha kwenda kusema nyumbani. Anasema ni bora nisirudi nyumbani. Kwa sababu hajui Mungu anaweza kumsamehe kwa kumdanganya mama yake, lakini hajui kama mama yake atamsamehe. Most of us vinavyotufanya tunakuwa na pressure mpaka tunajisikia kufa, it's not because God, it's because of our fellow men ambao tunajiuliza hivi, watasemaje, watanionaje? Na unajua kwa nini tunajiuliza haya maswali? Because we are proudful people. Tunataka tuonekane siku zote our ways are clean and perfect. Kwa hiyo wakituona hivi wasije wakasema nimezingua hapa hapa, nilitaka mama yangu anione mimi bora. So I want to be one of the job of temptation is to break our pride.
Yes.
Wala usifanye haraka. Kama uamini ninachosema, your day is coming. Biblia inasema majaribu ni kawaida ya wanadamu. Did you think you are very smart? No, we are just watching the clock. Kila mtu ana saa yake kujaribiwa. Wala usije ukasema, mtumishi anaongea kwa sababu anaongea. Mtumishi, mbona hatuna haraka sisi na wewe? Saa zetu tumezisogeza hapo mbele. We are looking at them and the clock is ticking. Tick, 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 tick.